Imekuwepo kwa miaka nenda miaka rudi. Lakini sasa wengi wa Wakenya wanahisi ni kana kwamba ile michango, zile pesa ambazo zinaletwa na wanasiasa zinapoteza sauti ya kanisa.
Tunaweza kubaliana kwamba ni kweli inachangia, na siwezi kusema ni 100% hivyo, lakini inachangia kwa sababu labda basi kwa sababu mtu anajulikana ana uwezo mkubwa wa kusaidia pale, ndiye anapewa microphone kusema salamia watu, ama atakuwa pengine ameambiwa kile ambayo inaendelea kanisani hiyo, so wanatarajia aseme jambo juu ya ile mradi ambayo pengine walikuwa wamemweleza hapo awali. Lakini sasa control ya kile mwanasiasa atasema, sasa hapo ndio inakuwa shida, maana mtu akishashika mic sasa hujui ni nini itatiririka kwa mdomo yake.
Wengi wa Wakenya wakati ambapo walijua utakuja hapa walisema muulize Askofu Jackson Ole Sapit kuhusiana na mpasuko uliopo baina ya Rais William Ruto na viongozi wa upinzani na haswa aliyekuwa naibu wake. Umechukua hatua yoyote ama viongozi wa kidini wamechukua hatua yoyote kuleta uwiano kati ya makundi haya mawili, ama umekutana na saidata yoyote kukuweza kuangazia hili?
Hatujafanya kile ambayo tunasema any structured mazungumzo katikati yetu na wao, iwe mmoja ama wawili, lakini tumekuwa tukiaddress pamoja vile tuna address katika media kusema mambo haya haistahili. Hata unakumbuka kabla hiyo impeachment ya aliyekuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nilijitokeza nikisema kwa rais, kile ambayo mnafanya ingekuwa ni vizuri mahali mlikutana hapo awali, mwende mkae chini na mkubali ya kwamba mtaendelea mpaka mwisho. Lakini sasa sauti hiyo haikushika mahali popote, na sasa iliendelea, na sasa mambo haya tunaona na chuki hizo ambazo ni ya siku zile walikuwa pamoja ndio inajieleza na sasa inajitokeza. Sasa tunaona mahali tumeweka nchi ni katika magawanyiko ambayo tulikuwa tumetabiri hapo awali ya kwamba jambo hili ambalo mnaenda kufanya itapasua hii nchi na haitatupatia mwelekeo mwema. Na bado tunasema hata sasa sisi ni demokrasia. Kenya ni demokrasia ambayo tunahitaji vyama vya upinzani, tunahitaji yani walio serikalini, na Kenya imeonyesha kwamba hakuna chama kimoja itaweza kutawala peke yake, na tumekubali mfumo wa coalition. Sasa tuna arrangements za coalitions na hiyo ndio sasa inafanya kazi.